About mimic structures, kwa vitu ambavyo vinaweza vikatuchanganya tukiwa tunafanya examination ya stool. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikatuchanganya tukasema ni parasite but they are not parasites. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukakutana navyo ambavyo mtu anaweza akawa amekula. Kwa hiyo tujaribu kuangalia vitu ambavyo vishawahi kukutwa kwenye sehemu mbalimbali huku duniani. Kama vile kuna banana seeds. Banana seeds hizi ukiziangalia usipo concentrate vizuri, unaweza ukasema these are parasites. Kwa hiyo hizi banana seeds. Kuna citrus juice sucks, hizi sucks hizi, kama umekula limao, umekula mchungwa, kwa hiyo hizi zinaweza kutoka ukafananisha labda na kina Dipylidium caninum au ukafananisha na parasites mwingine mwingine ambao ukasema ni adult stage let's say. Lakini pia kuna hii hapa hii onion section, kwa kipande cha kitunguu hapa unaweza kusema kama tapeworm wa kina taenia hawa, kwa kama segment fulani ya kina taenia hawa. So this one is one of the mimic structure ambayo tunaweza tukaikuta kwenye stool. Kwa makini, tofauti ni kwamba the true organism, the true parasite, the true worm anakuwa na internal structures ambazo anakuwa sio rahisi kubreak. Kwa kama utachukua kaneedle pale kwenye microscope ukajaribu kuibreak kile unachokiona kwa kutumia kineedle, basi utaona hawa ambao ni non parasite wana break easily, lakini wale parasites hawa break easily, alafu wanakuwa na structure ambazo ziko ndani kufanya close looking. Tunaenda kwenye structure nyingine ambayo ni mimic, ni bean sprouts. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekula maharage, nafikiri hajaiva vizuri, baadaye akaanza kugerminate huko ndani, yakatengeneza vitu kama Ascaris lumbricoides. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza vikatuchanganya pia tukifanya observation na kuwa uwe makini. Lakini kuna mucus strand, mtu anaweza akaleta mucoid stool ambayo ina mucus na uteute, ule uteute ukaona kama ni parasites. Kwa hiyo ukiangalia huu uteute huu ukibreak, ukijaribu kubreak una break hizi, alafu hakuna internal organ ambazo zitakuzuia kubreak. Kwa hiyo mucus strand unatakiwa uwe makini. Lakini kuna plant hairs, mtu amekula nyama, amekula mboga za majani. Katika zile mboga za majani unakuta kuna zile nywele zake ambazo tunaziita ni roughage. Zile roughage pia tunaweza tukakutana nazo kwenye sample ya stool. Kwa hiyo tukazichanganya, kwa tuwe makini kwa the same character, kama vile ukibreak ni rahisi kuliko unavyo break the real parasite. Pollen and mushroom spores. Pollen and mushroom spores hizi ukiangalia kama mayai ya parasites, kama helminthic eggs ambayo unapata pollen and mushroom spores. Lakini pia kuna hizi ambazo unaweza kufananisha kama na helminth eggs pia, kama vile huyu tunamuita diatoms, na kuna starch cells. Starch cells hizi hapo tunakutana nao watu wengi sana. Kwenye stool zao huwa wanakuwa na hizi, hasa wanaotumia vyakula vya starch kwa wingi sana, kama watu wanaotumia chips sana, labda unaweza kukutana nao, lakini tofauti yake kwamba haya ni makubwa sana kuliko wale parasites wa kawaida. Kwa hiyo kama utakuwa experienced utaona haya ni makubwa, alafu yana ma structure fulani ambayo ni irregular shape, haina continuation ya ile structure na ule muonekano, unakuta tu amekaa amezagazagaa. Kwa hiyo hizo starch cells. So mimic features comparison, tujaribu kuziangalia comparison kwa quick ya hizi mimic features na zinavyokuwa compared na parasite mbalimbali, kama vile mite eggs tunaweza tukakutana na hookworms. Kwa hiyo mtu anaweza kukutana na mite egg alafu akawa bahati mbaya amekula, basi yale mayai yake tukakuta tukachanganya na hookworm, tukakuta kama hookworms egg. Lakini kuna pollen grain hii ambayo tunaweza tukakutana kama na fertile Ascaris egg. Kwa hiyo tunaweza tukachanganya. Kuna diatoms hizi tunaweza tukafananisha kidogo na Trichuris trichiura, tukachanganya kidogo. Lakini plant hair tunaweza tukaangalia tukaenda kama Strongyloides larva ya larva Strongyloides, lakini pia na plant hair zinaweza zikafanana fanana. Na lakini mushroom spores na hookworms au Trichostrongylus, ambao Trichostrongylus na hookworms huwa mayai yake yanaendana endana, yanafanana. Okay, kwa hiyo at least ukiweza kutaja kati ya hizi mbili, whether hookworms au Trichostrongylus species are most common, tunaangalia zile grooves 8 kwenye yai lake, ile mikunjo 8. Kwa hiyo unaweza kuifananisha na mushroom spores.
Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana.